Watu hawa ni kama mabango kuielekea hatima ya maisha yako. Ulishawahi kusafiri mikoani ukaona mabango yaliyoandikwa kwa ajili ya kutambulisha maeneo mbalimbali kuelekea kule ambako unakwenda? Mfano, kwa heri mkoa wa Morogoro, karibu mkoa wa Iringa. Au ukaona bango lilikuwa limeelekeza mshale Morogoro, Biharamulo, Nshamba au Rwanda au Ngara. Bila shaka mabango hayo hayaendi Ngara wala Rwanda wala Morogoro wala Biharamulo wala kokote kule ambako limeelekeza, ila hayo mabango yameelekeza muhusika anakotakiwa kwenda. Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya watu. Kuna watu watakuja kwenye maisha yako kama mabango tu kukuonyesha Biharamulo au kukuonyesha Ngara. Namaanisha hivi, kuna watu unafikiri si msaada au si kitu chochote kwenye maisha yako, lakini ipo siku watakutamkia tu taarifa au watakutajia tu neno fulani, alafu malango yako yatafunguka kuielekea hatima ya maisha yako. Yaani ni madaraja hawa watu ili uvuke kuelekea sehemu unakotakiwa kuwa. Kama haujagundua hili, endelea kuishi na watu vizuri. Ipo siku na nyakati watu ambao hukutegemea kabisa watakuwa msaada kwenye maisha yako, tena hautakuja kusahau maisha yako yote. Na uliowainua wasiwe mchango mkubwa sana kama hawa ambao uliwadharau. Kuna watu unapokuwa unatembea unaona kama hawakuhusu, unaona kama hawakuhusu kabisa, unaona kabisa hawa si chochote kwenye maisha yangu. Ipo siku utatamani hata kupiga nao picha tu haitawezekana, au kuwapata kirahisi haitawezekana tena. Na muda huo sasa kutakuwa na uhitaji mkubwa sana juu ya hatima ya maisha yako, na asiwepo mtu mwingine tofauti na wao. Wao ndio watakuwa daraja kukuunganisha na kukupa uelekeo wa maisha ya hatima yako. Unachotakiwa kujua ni kuishi na watu vizuri. Kesho imeficha matukio mengi. Hakikisha unatengeneza mtandao wa watu kwa kuishi nao vizuri. Ipo siku utatakiwa kutajwa tu mahali, ndipo itafunguka milango yako yote juu ya hatima yako. Ipo siku itahitajika tu taarifa, mtu kukusemea kwamba kuna mtu fulani naona kama vile hili eneo atafiti vizuri. Sasa kukutamkia tu hivyo, utakuja ufanye kazi hiyo kwa waredi, kwa viwango, kwa ustadi wa juu sana, mpaka watu watakushangaa, dunia itakutolea macho. Milango na hatima yako utakuwa umeifungua. Usishindane wala kugombana na mtu yeyote duniani. Hata kama amekukosea, usije ukathubutu kuvunjiana naye heshima. Yamalizeni au kaa kimya, tulia, ila usimdharau mtu. Mtu ambaye hakukudhuru kwa lolote, hakikisha haupambani naye. Hata kama alikukosea, usifanye kuvunjiana naye heshima. Kuna watu unawapitapita, unawaona kama si chochote kwenye maisha yako, kwa sababu tu ya levo ya uelewa haujafikia hatua ya kujua kwamba huyu mtu kesho yake ni hii. Unafikiria hawa watu hawana msaada wowote kwako, ila unafikiria eti una ndugu, una watu, una rafiki, hao ndio watakuinua. Sikiliza, unavyomuomba Mungu akusaidie, ndivyo Mungu anavyoinua watu wa kukusemea, wa kukusaidia, wa kuwa kama daraja kwako au kama mabango juu ya hatima maisha yako. Atasema tu sehemu fulani, alafu wewe utakwenda. Yupo mtu atatamka tu, habari aisee, naomba huyu mtu umpatie kazi na muheshimu sana kama ninavyokuheshimu wewe. Utashangaa milango yako yote itafunguka. Kipawa ulichonacho, uwezo wako wa kipekee au kusudi ulilolibeba ni hatima ya maisha yako hapa duniani.
Wapo watu kama mabango juu ya mwelekeo wa maisha yako. Ishi na watu vizuri. Hawa ni watu walioshushwa kutoka mbinguni wakakaa au wakavaa miili ili kukutengenezea njia juu ya hatima ya maisha yako. Mfano, bango linalosema Morogoro au linasema Mbeya au linasema Iringa alafu likaonyesha na mshale, au Singida likaonyesha na mshale, unafikiri linaenda? La hasha, linampa muhusika uelekeo. Vivyo hivyo, wapo watu wanakupa uelekeo hata wao bila kujua. Yohana Mbatizaji aliulizwa, wewe u Eliya? Akasema mimi sio. Lakini pia akaulizwa, wewe u Yeremia? Akajibu sio. Akaulizwa, wewe u nabii? Akasema sio. Akaulizwa, wewe u nani basi tukawaambie waliotutuma? Akajibu, mimi ni sauti iliyo nyikani. Sasa bila shaka, kwa maana nyingine, yeye ni msafisha njia, yeye ni mwelekezaji, yeye ni msawazishaji. Umeona, yeye ni bango la uelekeo ili mpitaji aone ni huku au ni kule au ni hapa au napita huku na kadhalika. Tofauti ya Yesu na huyu Yohana Mbatizaji kwenye umri wao ilikuwa ni miezi 6 tu. Yohana Mbatizaji amemzidi Yesu miezi 6 tu. Ilikuwa ni miezi 6 ndiyo. Na yeye sasa ni kumsafishia njia Yesu kuwa anayekuja ni mkuu kuliko yeye. Anawaongelea watu mazuri ya Yesu, anampamba Yesu. Isome habari yake utagundua mengi. Mungu kakuandalia watu kama hawa, ishi nao vizuri, ishi na watu vizuri. Ipo siku hutajuta. Kinyume chake kuna majuto ukiishi vibaya na watu, ukidhani hawatakuja kuwa mchango wowote katika maisha yako. Eti kila mmoja na maisha yake. Health life to you.